Na sisi kwenye upande wa crisis ya COVID iliyoikumba dunia, katika hili nampongeza sana Rais wetu Mama Samia. Sisi tulilag kwenye upande wa kurespond katika ile global conventional methods za kudili na COVID, lakini baada ya kupata mkopo wa IMF tumeona Mheshimiwa Rais wetu ameielekeza nchi yetu na tumefanya vizuri kuavoid ile dilema ambayo wenzetu wameipata, ninaweza nikaita hand to mouth spending. Yaani watu wamechukua mikopo ya IMF matrilioni yanaenda kwenye kulipana posho, yanaenda kwenye matumizi ambayo yanaisha leo. Lakini Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, trilioni 1.3 tuliyoipata, mnaona ametuelekeza na amesimamia tukawekeza kwenye vitu hardware ambavyo vinadumu kizazi na kizazi. Ukiwekeza kwenye sekta ya elimu, ukajenga mashule, ukajenga mabweni, watoto wetu wa sasa na watoto wao watakuja kutumia miundombinu hii. Kwa hiyo hili nitaka niwakumbushe Watanzania wenzangu, Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amefanya jambo kubwa na la kipekee, tofauti na wenzetu ambao wamepata mikopo kama hii, lakini tumeona wakiitumia kwenye vitu ambavyo vinaisha, yani vitu vya muda mfupi. Kwa hiyo hili ni jambo la kujivunia kama Watanzania. Kwenye upande wa madarasa 15,000, kakaangu Profesa Mkenda ameshatoa picha ya jumla. Sina haja ya kuirudia, lakini ningependa kuhighlight upande wa fedha ambazo tumezipata kutoka kwa Mheshimiwa Rais kwa maelekezo yake. Madarasa 12,000 ambayo ni ya sekondari na yametusaidia kupunguza mbanano mashuleni. Tulipata bilioni 240 kwa ajili ya kujenga madarasa 12,000. Na jambo kubwa, pamoja na mafanikio ya watoto wetu yani kupunguza mbanano madarasani, pia tumeona approach ambayo Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alituelekeza. Ilikuwa ni operation madarasa Mama Samia. Tumeyajenga chini ya miezi mitatu, maximum miezi miwili na nusu, lakini yamejengwa kwa hali ya ubora ya juu. Na sisi upande wa TAMISEMI sasa hivi tunaita madarasa ya Mama Samia Model. Tunaangalia namna ambavyo tumeweza kufanikiwa kwa muda mfupi kujenga madarasa haya. Je, tunawezaje kujifunza katika hili katika kusimamia miradi ya maendeleo katika halmashauri zetu? Kwa hiyo tuna study model ambayo tumeitumia kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu ya kujenga madarasa 12,000 kwa muda mfupi, kwa viwango, kwa mobilization ya rasilimali watu wizarani, mkoani, kwenye halmashauri, ili sasa lessons learned kwenye kamati ambazo ziliundwa ngazi ya sekretariati za mikoa, ikiwezekana hizo secretariat tuziboreshe na kuzifanya permanent ili ziweze kusaidia fedha nyingi ambazo Mheshimiwa Rais wetu anaendelea kutusaidia kwenda kwenye kutekeleza miradi ya maendeleo ndani ya halmashauri zetu. Kwa hiyo kwenye hili Wizara, Ofisi ya Rais TAMISEMI, tuko kwenye uchambuzi na hatua ya mwisho kuangalia sekretariati za mikoa, sehemu ambapo kuna gaps, to strengthen hizo gaps ili sekretariati za mkoa ziwe strong katika kusimamia halmashauri zetu. Tunataka kufanya hili kuepuka the manual system ya wizara kwenda kwenye individual halmashauri, unatoka halmashauri unaenda halmashauri ile, na wakati ndani ya serikali tayari kuna mfumo wa usimamizi ambapo wizara ikistrengthen sekretariati za mikoa tutaweza kusimamia sekretariati za mikoa kuweza kusimamia halmashauri. Lakini tumejifunza haya kutoka kwenye mradi wa madarasa ya Mama Samia 12,000 kwa upande wa sekondari, lakini 3,000 kwenye kujenga shule shikizi kwenye maeneo ambayo watoto wetu walikuwa wengine hawaendi shule kwa sababu ya umbali mrefu. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu ameondoa hiyo adha kwa wazazi na walezi. Sasa hivi hata enrollment rate ya darasa la kwanza as of 10th of October Tarehe 10 Oktoba juzi, tulikuwa tuko kwenye usajili asilimia 91 ya malengo. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa, na wazazi na walezi nchini tunapokutana nao na wengine wamekuwa wakiwasiliana na sisi wakimshukuru rais wetu kwa kuondoa hii adha kwa watoto wetu, kuwapunguzia umbali wa kwenda kusoma. Kwa hiyo haya madarasa 3,000 ya shule shikizi yametugharimu shilingi bilioni 60, lakini tuko kwenye hatua za mwisho za kukamilisha ujenzi wa mabweni 50 ambayo tayari bilioni 40 zimeshaenda kwenye halmashauri zetu kwa ajili ya kujenga mabweni haya kuwasaidia watoto wenye mahitaji maalum. Lakini ukiachana na fedha maalum ambayo Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ametuwezesha kujenga madarasa niliyoyataja, pia kupitia mradi wa SEQUIP tumeweza kupeleka fedha bilioni 110, na hivi sasa tunavyozungumza kuna shule za kata zilikuwa hazina sekondari. Sasa hivi tumejenga na tuko kwenye hatua ya ukamilishaji wa shule 235 za sekondari kwenye kata ambazo zilikuwa hazina sekondari, sawa na kiasi cha bilioni 110 ambazo Mheshimiwa Rais wetu ametuwezesha ziweze kwenda kwenye halmashauri kujenga hizi sekondari. Lakini vile vile tumepeleka bilioni 30 kwenye mikoa 10 ambapo kila mkoa umepata bilioni 3 kwa ajili ya kujenga shule maalum za sayansi kwa ajili ya watoto wetu wa kike. Tumeanza na mikoa 10, lakini malengo ya serikali ni kila mkoa kwenye mikoa yetu 26 kuwe na shule maalum ya sayansi kwa ajili ya wasichana. Kwa hiyo jambo hili tunajivunia kwamba ni moja ya mafanikio makubwa ambayo tumeyapata kwa mwaka mmoja ambao tunaelekea kuazimisha toka Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa madarakani. Hiyo ilikuwa upande wa miundombinu, lakini kwenye upande wa walimu kwa kipindi kwenda huu mwaka tayari Mheshimiwa Rais wetu alitupa kibali cha kuajiri walimu 6949, na katika idadi hii ya walimu 3000 walikuwa ni walimu wa sayansi kwa ajili ya shule zetu za sekondari. Kama mnavyofahamu, bado walimu wa sayansi ni shortage kubwa, lakini Mheshimiwa Rais wetu kwa kutambua hilo alitupa kibali cha kutoa ajira hizo, lakini unaona takribani asilimia 50 au a bit higher imeweka kipaumbele kupunguza shortage ya walimu wa sayansi kwenye sekondari zetu nchini.